Wanasema haijaisha mpaka ifike mwisho kabisa. Young Africans ndio imechukua ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2021 msimu wa 2022, lakini bado ligi haijaweza kuisha, watu wanaendelea kumalizia michezo. Leo hii kuna mchezo wa Simba dhidi ya KMC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni, Simba akiwa mwenyeji, KMC akiwa mgeni. Niko na Mama Boko hapa kwa ajili ya kuongea mawili matatu. Tangu Young Africans iweze kuchukua ubingwa bwana, Mama Boko hajaweza kuzungumza. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari pengine siku yao kutokea ulimwenguni kote. Nikukumbushe tu wewe mfuatiliaji na mpenzi wa Mpenja TV ni kwamba tunapewa nguvu kubwa kabisa na udhamini wa K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago, mabingwa wa usafirishaji mizigo kutoka nchini China kuja Tanzania. Tunao pia Johnson Trader, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya ujenzi ikiwa mbao, mabati pamoja na nondo. Mama Boko, habari yako?
Naam. Salama, ujambo?
Sijambo. Mama Boko, umepooza sana, sijakuzoea hivyo kabisa kabisa.
Lazima nipooze mwanangu.
Nini kinakupoozesha Mama Boko?
Kinanipoozesha Simba kukosa ubingwa.
Kukosa ubingwa si jambo la kawaida hilo.
Yeah.
Wakati nyewe mnachukua wenzenu pia sasa wanakosa.
La kawaida lakini linauma.
Alafu Mama Boko, nilikuwa nimezoea kuona na lile wigi lako kichwani. Leo imekuwa kama surprise kukuona hauna lile wigi.
Sina wigi na nywele zenyewe nimekata. Maana kichwa changu kiliniuma sana siku niliotoka Mwanza baada ya kufungwa. Nikaamua nirudi wigi nitupe na nywele nikate.
Kwa hiyo tangu ule mchezo kule Mwanza ukaamua unyoe nywele Mama Boko.
Maana lile goli naona kama lilinikaa kichwani. Nikawa naona nywele zote nzito. La mtoto Feisali sijui Fei nini.
Ukanyoa. Anaitwa nani?
Feiseli.
Alitaja jina lake kamili.
Fe nani? Fei Toto.
Bado la katikati hapo.
Fei Feisal. Feitoto mimi nalijua.
Mimi nakusaidia, Feisal Salum Feitoto.
Feisali Salum Feitoto.
Uko vizuri. Mama Boko, sawa, tuzungumzie pia tangu Young Africans uchukua ubingwa hujazungumza. Unawaambia nini mara baada ya kuweza kuchukua ubingwa?
Kuwaambia nini Yanga? Anawapongeza tu kwa kuchukua ubingwa.
Hamna kitu kingine ambacho natamani kuambia.
Anaambia waendelee tu vizuri watani.
Kwa hiyo unanyoosha mikono kwamba tumeshashindwa tayari.
Hasa kumbe nisemei.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa leo dhidi ya KMC ambao mtaenda kukutana nao hapo baadaye. Simba waingie na style gani kuhakikisha kwamba wanaitetea ile nafasi ya pili?
Yaani kwa kweli kwa kuongea kusema ukweli mimi ndugu mtangazaji, mimi kwa kuongea kwa mpaka sasa hivi akili yangu haijakaa sawa kwa Simba na sina hata lolote la kuzungumza kwamba waingie vipi wacheze vipi, kwa sababu kwanza nishavurugwa, stress ndo zimenizidi kibao kwa kukosa kombe. Kwa hiyo yani sina swala lolote la kulizungumzia Simba isipokuwa tu kwa vile naipenda Simba yangu na nitakufa nayo. Sichoki kuja na sichoki kwenda mpirani, sichoki kuwaona wachezaji wangu. Lakini la kuongea kwa hapa Simba kwa kweli sina, kwa sababu kichwa changu kwanza kimevurugika, afu nina stress, alafu sielewi.
Mama Boko, mmesajili Moses Phiri. Unamzungumziaje mchezaji? Kwanza unamfahamu?
Nilimuona juzi kwenye mechi.
Umemwona wapi? Ulimuona kwenye mechi uwanjani?
Yeah.
Unamzungumziaje? Anakutazama hapa kupitia Mpenja TV.
Namzungumzia, tunamtaka ili aje afanye vizuri tu kama juzi alivyokuwa anaona wenzie. Tunaomba yani azidishe nguvu kwenye timu yetu kama hivi anavyoona. Mambo yamevurugika nini na nini. Kwa hiyo na yeye tumemsajili. Tunamhitaji yani kama sisi tunamhitaji aje atuonyeshe na yeye ile fani yake katika Simba yetu.
Bwalya ameondoka Simba.
Ameondoka.
Unatamani kumuona pengine angeendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba?
Nilitamani sana.
Kwa hiyo Mama Boko leo imekuuma, yani stress ndo zinazidi.
Yaani stress za kufungwa na Yanga, za kuchukua kombe, za Bwalya ya kuondoka, basi stress zote yani niacheni tu.
Kwa hiyo kutoa hizo stress ulizonazo unakuwaga unafanya nini?
Nitatoa na nini sasa? Labda kama hivi Simba hivi tulivyobakia kumalizia hizi ligi zetu, wafanye fanye tu vizuri kama hivi, tukija kuwatazama wakifanya vizuri kidogo, kama tangu majuzi ile kidogo nimerudi nyumbani, alhamdulillah. Na leo naomba pia wafanye vizuri, na pia tutakavyoendelea hizi ligi zetu kumaliza pia wafanye vizuri. Naona stress zangu kidogo zitakuwa zimenitoka, lakini kwa sasa hivi yani nimezidiwa.
Unatamani Simba leo ishinde magoli mangapi dhidi?
Natamani ishinde hata matano.
Nani na nani wafunge?
Wote wale wafungaji wafunge, maana hata kusema sitaki, wafunge tu wafungaji.
Wataje kwa majina Mama Boko.
Sako, Banda, Inonga na Pasco Wawa.
Ah, Mama Boko uko vizuri. Hebu arudie tena.
Sako, Banda, Pasco Wawa na nani huyu mwingine?
Ndio.
Mwingine nani?
Sawa, Mama Boko, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wamekata tamaa kufika uwanjani kwa sababu Simba imeshindwa kutetea ubingwa.
Yaani mimi nawaambia mashabiki kama mashabiki wa Simba. Yaani shabiki yoyote atakayekuwa na hasira eti asije mpirani kwa sababu Simba haijachukua ubingwa, huyo sio mzalendo. Timu ni timu. Sisi tumefanya vizuri miaka 4. Wao wenzetu walinyongea, lakini sidhani kama kuna watu walikuwa wanasusa kwenda uwanjani. Kwa hiyo naomba mashabiki wenzangu, wanachama, viongozi wa Simba wote tuwe na moyo, tusikatae kuja uwanjani, tuje tuisapoti Simba yetu. Utakavyokataa ina maana mtu unahama au upo Simba hiyo hiyo. Naomba tu mashabiki wenzangu, wanachama, wa viongozi wote tusikatae Simba yetu, tuje kama kawaida, tuje tujaze, kwa sababu tunavyokata tamaa ya kuja huku kuna wanafiki wanakuja mle ndani, wanaangalia, wakikuta mashabiki wa Simba kidogo wakitoka wanaenda mitaani kutangaza, oh, wamesusa hawaendi, kwa sababu kuna majuzi hapa walishaanza kusema baada ya Yanga ile kufunga siku hiyo hapa kuwafunga wanani, wakaanza kusema kwamba mechi hivi kesho kuna mechi yao Simba, au mashabiki hata hawaendi, waende wakafanye nini? Tushachukua kombe nini, maneno kibao wanasema mitaani. Sasa mimi naambia wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu, tusiwe hivyo. Yaani sisi hata tukiumizwa ndio hivyo, unaambiwaje? Kisu kikikukata kwenye mfupa ni ukubali kwa sababu ni cha kwako. Kwa hiyo mimi ninachotaka mashabiki wenzangu, wanachama nini, tusisuse timu yetu, tuje kama kawaida na tusiwe na stress, tuje tuangalie mchezo kama kawaida.
Ndio.
Naomba sana wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu wote mje.
Kazia hapo kwenye wasiwe na stress hapo, kazia.
Wasiwe na stress, waje kwa wingi kuja kuangalia, kwa sababu tukija kuangalia hapa ndio tunaiboresha timu yetu na wachezaji pia. Unaona kama juzi wamejitahidi kidogo, wamecheza. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunasusa na wao tunawaumiza. Kwa hiyo tutoe stress zote tuje uwanjani.
Ndio. Asante Mama Boko. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, anaitwa Mama Boko. Kama ambavyo amezungumza hisia zake, anawaambia acheni mambo ya stress mashabiki wa Simba Sports Club, njoeni uwanjani muipe support timu yenu. Naitwa Latifa Mwana Anafi, niite shabiki machachari pengine siku kutokea ulimwenguni kote. Timu nzima ya Mpenja TV tuko hapa leo kwa ajili ya kukuletea matukio yote yanayojiri kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Usikae mbali na Mpenja TV. Niko na Asha Kabuga.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.